By then kulikuwa na wingu la mvua, kulikuwa na ukungu sana. Kwa hiyo alisema anaendelea kuangalia jinsi ya kuweza kushuka. Baadaye tulisikia kishindo, tayari tulikuwa kwenye maji, kwa hiyo akawa anatuvuta kutoka kwenye mlango ule na kutupakiza kwenye mitumbwi.
Ni abiria aliyekuwa kwenye ndege iliyoanguka kwenye maji ndani ya ziwa Victoria na kuua watu 19, akisimulia mwanzo mwisho hali ilivyokuwa mpaka ajali hiyo inatokea sambamba na wao walivyonusurika. Mimi ni Lameck Richard na hii ni ripoti kutokea Bukoba mkoani Kagera.
Kwa majina naitwa Eva Mcharo, ni mwenyeji wa Kilimanjaro, ila naishi Mwanza, Sengerema. Nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa narudi Mwanza. Tulianza safari vizuri na ndege ya Precision kutoka Dar es Salaam. Tulipofika ukanda wa Ziwa, hali ilikuwa sio nzuri, na ndege ilikuwa na ruti ya Bukoba alafu ndo twende Mwanza. Rubani alitutangazia kwamba hali ya hewa sio nzuri, na by then kulikuwa na wingu la mvua, kulikuwa na ukungu sana, lakini kwa pia kulikuwa na mtikisiko ambapo ilibidi atafute njia ya jinsi ya kuweza kuland. Ilichukua muda kidogo, almost alitangaza kama nusu saa hivi kabla ya tukio. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba angeweza kumanage hali ya hewa jinsi ya kuland. Baada ya kutangaza vile, nusu saa ikapita bila taarifa yoyote. Kwa hiyo alisema anaendelea kuangalia jinsi ya kuweza kushuka, ila nafikiri kwa ukungu ule ilikuwa inaonekana ni giza, inawezekana alishindwa kuona akaweza kutua kwenye maji, ila alijitahidi kufanya uwezekano wa kuweza kuokoa. Naona iliposhindikana alishindwa kuongea lolote, na baadaye tulisikia kishindo, tayari tulikuwa kwenye maji na maji yakawa yameingia ndani kwa kasi, na kwa vile ilikuwa imegonga ku upande wa mbele, yani kichwa kilikuwa kimeshuka chini na nyuma kukawa kuko juu, watu wa nyuma ndo tulikuwa na nafasi ya kuweza kujiokoa na kuokolewa. Baada ya kishindo tulianza kutafuta kujiokoa. Maji tayari yalikuwa yako juu, yalikuwa yameshafika kifuani na baadaye yakawa yamefika tayari tunaanza kuyanywa. Kwa hiyo tulianza kupanda juu ya viti na kutafuta wapi pa kushika, na bahati nzuri kulikuwa na ya hostess ambaye at least aliweza kukumbuka kwamba kuna mlango wa dharura, akapata courage ya kufungua ule mlango wa dharura. Lakini wakati tunafungua, wakati amefungua mlango wa dharura, bado hatukuwa na alternative ya kuogelea kwa sababu tulikuwa mbali kidogo na eneo la nchi kavu. Ikabidi wavuvi walikuwa wameshaona ile hali, wakiwa na mitumbwi yao wakasogea, wakaja kutuokoa. Kwa hiyo wakawa wanatuvuta kutoka kwenye mlango ule na kutupakiza kwenye mitumbwi kutupeleka nchi kavu. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi. Baada ya hapo tuliletwa hospitali ya mkoa wa Bukoba kwa ajili ya kupewa huduma mpaka sasa. Namshukuru Mungu, manesi na madokta wametuhudumia vizuri sana.
Walitupa ushirikiano tangu jana mpaka leo. Kwa ambao hatukuumia sana, tunashukuru Mungu, maanake haikuwa kwa uwezo wetu, lakini pia madokta wamejitahidi sana, tumepata huduma na sasa tunaendelea vizuri. Kwa sasa tumesharuhusiwa, tunatarajia kuondoka muda sio mrefu.